Watu wa D&G Export ambao wamefanya shughuli zao kwa msimu wa korosho 2017-18 wametoa baiskeli ya miguu minne hii kwa ajili ya kijana Shaibu yenye thamani ya shilingi 300,000, ambaye ni kiwete, alikuwa hawezi kutembea mwenyewe, alikuwa anabebwa kila siku. Anabebwa na mama yake, anabebwa na marafiki zake. Nikapata hiyo taarifa. Lakini taarifa hiyo pia niliipata kwa kijana hapa, huyu mtu wa DNG. Akaniambia bwana, kuna kijana nimemwona anabebwa kila siku pale Mchangani, lakini mimi kama ni mtu ambaye ni mdau wa maendeleo wa wilaya ya Tunduru, nitachangia baiskeli moja ambayo itaweza kumbeba kila siku, atakuwa anaburuza anaenda zake shuleni. Kwa hiyo ndugu yetu kuanzia leo hatabebwa tena, atakuwa anakaa kwenye wheelchair, anatoka nyumbani. Nyewe vijana wenzio mtakuwa tu mnamsukuma hiyo, au yeye mwenyewe atakuwa anasukuma kwa mikono, kwa sababu mikono si inafanya kazi. Kwa hiyo atatumia mikono, au wakati mwingine watakuwa na uwezo kumburuza wenzake, anafika shuleni. Lakini wakati huo huo wametoa mifuko ya simenti tani 3 ambazo sawasawa na mifuko 150. Hiyo mifuko 150, mifuko 10 imefika katika shule ya msingi Mchangani kwa ajili ya kuboresha vyoo. Lakini mifuko 100 imekwenda kijiji cha Chinunje na Chikomo kata ya Mbesa kwa ajili ya kujenga zahanati ambao walikuwa wameshafikia kwenye foundation, sasa wanajenga ukuta kwa ajili ya kupanda juu, kwa sababu wako zaidi ya wananchi 10,000 hawana zahanati, wanajifungulia polini. Kwa hiyo tumepeleka mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya kujenga zahanati kule. Mifuko 40 imekwenda Lukumbule kwa ajili ya kuanza kujenzi, kukarabati jengo la tarafa kwa ajili ya kupeleka maafisa uhamiaji, TRA, polisi pamoja na wenzetu wa idara zingine ili waweze kuwalinda wananchi wa kule ambao wako mpakani kabisa na nchi jirani ya Mozambiki. Kwa hiyo hizo zote ni vitu ambavyo wametupatia wenzetu. Ni imani yetu kwamba wataendelea kutuunga mkono na bado sisi tunaendelea kuomba msaada tena kwao waendelee kutusaidia. Mimi nakushukuru sana Bwana Godfrey.
Tumeleta hii baiskeli. Nilimuona huyu mtoto pale, bibi yake anapata shida na hangaika kumbeba na vijana wenzake, maana yake mwisho angechoka kumbeba, angebaki nyumbani bila kusoma, ingekuwa shida. Ili akina mama wajifungue salama, tukachangia mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa ile zahanati. Tukatoa ili serikali iendelee, Tunduru muendelee kupata mapato. Kituo cha forodha kule Lukumbule tukachangia mifuko 40, na baadaye kwa sababu elimu ndo kila kitu, tukasema hichi kidogo tulete kwa ajili ya shule ya Mchangani, waanze ukarabati wa vyoo na shughuli zingine, mifuko 10 iko pale. Kwa hiyo jumla kampuni ilichanga, ilisaidia mifuko 150 ambayo ni sawa na tani 3 na baiskeli moja.